KAMATI YA KUSIMAMIA AFISI ZA VIONGOZI WAKUU WA KITAIFA YA BARAZA LA WAWAKILISHI imeelezea kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa majukumu ya kiutendaji kwa vikosi vya idara maalum za SMZ. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Machano Othman Saidi amesema katika ziara iliyofanyika kwa Unguja na Pemba, kamati imeshuhudia utekelezaji wa miradi ya ndani ya vikosi hivyo ikiwa katika kiwango cha ubora na ufanisi mkubwa.
Kwa kweli tumeshuhudia mabadiliko makubwa kwenye vikosi vyetu katika shughuli za maendeleo. Hongereni sana. Kwa kila kikosi ambacho tunaenda, juhudi zao zinaonekana waziwazi. Vikosi vyote kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana na muendelee kuchapa kazi.
Aidha, ameshauri kwa mabaraza ya miji, manispaa na halmashauri kuendeleza miradi ya maendeleo yenye tija kwa wananchi.
Tumekuwa tukisisitiza kila mara kwamba miradi zaidi ya halmashauri, mabaraza na manispa iendelee. Maeneo bado yapo, hata eneo la mita 10 unaweza kuweka mradi ukaleta tija kwa manispa na ukaenda mbele, alimradi taratibu za kisheria zifuatwe ili maeneo yatumike vizuri, tusiweke maeneo ambayo yanageuka vichaka.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ya Julai hadi Disemba 2022, Naibu Katibu Mkuu Mikidadi Mbaruku Mzee amesema ofisi imefanikiwa katika kuimarisha utendaji na utoaji wa huduma kwa jamii katika taasisi zilizo chini ya ofisi hiyo. Ameihakikishia kamati hiyo kuwa mapungufu yaliyojitokeza katika baadhi ya maeneo yatatafutiwa ufumbuzi.
Nafahamu mmefanya ziara katika taasisi zetu na mmegundua mengi ambayo yanahitaji utendaji na usimamizi thabiti. Nitahakikisha kasoro zote mlizoziona kwenye taasisi zetu zinafanywa kazi mara moja. Hivyo niwaombe muendelee na moyo wenu wa kutushauri na kutusaidia kupata majibu ya pamoja kwenye kujenga utendaji mzuri wa afisi hii.